E bwana, mambo vipi traders? Karibuni tena kwenye episode nyingine ya MPG Forex. Sasa leo nataka niwaambie kwamba ukitaka kuamini ama ukitaka kukubaliana na mimi kwamba kwenye masoko ya kimataifa hasa hasa forex kuna players wengi wakubwa. Umeona, kuna players wengi ambao wana pesa na wana uwezo wa kusababisha soko likapanda ama soko likashuka, liwe la currency ama la stock ama la index. Unaona, sasa kitu kimoja ambacho ukitaka kuamini kwamba sokoni tuna trade na watu wazito mapapa kwelikweli, nenda kwenye platform ya MetaTrader. MetaTrader ni platform ambayo tunaitumia traders wote, lakini MetaTrader, ukija kwenye MetaTrader kwenye website yao kabisa ya MetaTrader 4 au MetaTrader5.com, ukija kwenye homepage yake unaona, let's say unataka kudownload MetaTrader platform kwenye PC yako, utaona kuna trading platform MetaTrader 5 download bla bla bla. Ukija kwenye category ya pili utaona download, unaona una uwezo wa kuidownload na nimeshaandaa videos ambazo zinaelezea namna ya kudownload na kuinstall MetaTrader kwenye PC yako. Kama hujaangalia, make sure unapitia video zangu mbili zilizopita, nimeelezea mambo. Lakini ukija category ya tatu unaambiwa for hedge funds. For hedge funds maana yake hapa ni kwamba hii MetaTrader 5 ipo version kwa ajili ya hedge funds. Kwa hiyo hapa hedge funds, makampuni ya hedge funds ndo wao watakuja kudownload MetaTrader hii hapa kwa ajili ya hedge funds. Unaona, huenda ina nguvu zaidi, huenda ina speed zaidi, lakini ni specific kwa ajili ya hedge funds. Umeona? Na hivyo lazima ujue kwamba hawa ni watu ambao tupo nao sokoni, hedge funds, na nimekuwa nikiwazungumza almost kwenye video zangu nyingi sana za mafunzo kwamba tuna trade na watu wenye pesa nyingi sana, makampuni makubwa kabisa. Umeona, makampuni kama BlackRock na mengineyo, makampuni ambayo yana uwezo wa kipesa, na hivyo lazima uwe makini sana unapokuwa una trade na mtaji mdogo. Unaona, lakini ukija hapa unaona for brokers. Unaona tuna trade na hawa mabroker. Mabroker nao wenyewe wanatumia MetaTrader. Unaona wanatumia MetaTrader lakini version ya kwao specific for brokers. Unaona huenda ina nguvu zaidi, huenda ina speed zaidi. I don't know kwa sababu sijatumia. Mimi natumiaga ya kwangu ya retail ya kawaida hiyo ya bure. Unaona, lakini ukishuka hapa hapa chini for brokers utaona kuna watu wanaitwa liquidity providers. Hawa hapa liquidity provider. Liquidity provider ni watu ambao wanaleta liquidity sokoni. Of course ni watu ambao wanasababisha au ni makampuni ambayo yanasababisha kuwe na volatility kwenye masoko na hivyo price tupate opportunity za kuingia na kutoka kwenye masoko kwenye tunapo trade. Lakini inasemekana kwamba pia hawa liquidity providers ni makampuni ambayo ndio huwa ambayo yanachukua au yanaingia upande wa pili wa trade, yanachukua upande tofauti upande wa trade. Kama retail trader wengi wakibuy wenyewe kutokana na muscles na powerful walizonazo wana sell na hivyo wanakuwa wametengeneza profit. Kama retail trader wakisell wenyewe wana buy, yani wao wanachukua upande tofauti, wanaenda tofauti na retail trader. Umeona? Kwa hiyo hawa ni watu wote, ni watu wazito, ni watu ambao tunapambana nao sokoni wote hao, na bado hapo kuna makampuni mengine ambayo hayajaorodheshwa hapo, lakini kimsingi ni kwamba tunapambana kwenye tunavyo trade, tunapambana na watu wazito. Mabenki hayajawekwa hapo, umeona, lakini wote hao wapo kwenye category yao ya smart money traders. Hao wote ni traders ambao ni professional traders, na utaona tu kupitia hizi tabu hapa kwamba kuna MetaTrader ya kawaida ambayo ya kwangu mimi na wewe tunaweza tuka download, lakini kuna MetaTrader kwa ajili ya hedge funds, makampuni ya hedge funds, halafu kuna MetaTrader kwa ajili ya brokers, halafu kuna MetaTrader kwa ajili ya liquidity providers. Unaona? Zipo, yani tunapambana na watu wengi na au financial news platforms, unaona. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu niwape highlights kwa sababu nimekuwa nikilizungumza sana ili swala kwamba tunapambana na watu wenye nguvu za kipesa sokoni na wenye akili, wasomi, watu professional wanaijua kazi na wana uzoefu wa muda mrefu. Sio wewe umekuja tu juzi unataka kutengeneza hela, kujenga majumba, kununua magari kutoka kwenye forex. It's not an overnight process.
Unatakiwa uwe patient, ujifunze kwa kufuata process na ujue kabisa kwamba unapambana na watu ambao wana uzoefu sokoni. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu na ujue soko linahitaji uvumilivu ili uweze kutoboa.